Shalom, shalom mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Chomoza. Leo imempendeza Mungu tena niwe pamoja na wewe kwa ajili ya kushirikiana neno la Mungu. Ninajua kabisa Mungu amekuamsha vizuri na uko tayari mbele ya TV yako chini ya hii madhabahu ya Chomoza ili tuweze kushirikishana kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Na leo hii naenda kuanza series. Nitafundisha karibu kwa wiki kama 4 namna ya kudili na roho ya uharibifu na mauti. Namna ya kudili na roho ya uharibifu na mauti. Mara nyingi sana kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu na tunakuwa hatujui kwa nini hivyo vitu vinatokea. Na kwa sababu hiyo tumekuwa tukichukulia kama ni mambo ya kawaida, lakini huwa inatupelekea kwenye mwisho mbaya. Sasa leo naenda kukufundisha na ninaenda kukuelekeza, na ninaamini ukishaifuatilia hizi siri zote kuna kitu kikubwa sana utaenda kujifunza. Basi kwa kuanza tusome kwenye kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 12. Kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 12. Biblia inasema, ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini Biblia zingine zinasema ipo njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini anasema lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa. Anapoandika hivi anazungumzia kwamba kuna njia kwenye maisha. Mtu anapokuwa anataka kuamua kuipita hiyo njia, huwa akiangalia hiyo njia, huwa anaiona hiyo njia kwamba ni sawa. Akiangalia hiyo njia, anaona hiyo njia inapitika. Ndio maana Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa. Lakini kuna kitu kingine anakizungumza hapa, anasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Kwenye macho ya mtu, hii njia akiiangalia anaiona ni njia anayoweza kuipita na ikafanikiwa. Sasa ninapozungumza kwa habari ya njia, mpenzi mtazamaji, ninaomba ufahamu nazungumzia juu ya jambo mtu analotaka kulifanya. Kwa lugha rahisi naweza nikasema iko biashara ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Yako mahusiano yanayoonekanika kuwa sawa machoni pa mtu. Na kwa nini mwandishi wa hii mithali anasema machoni pa mtu? Anapozungumzia machoni pa mtu, anazungumzia kwenye macho ya damu na nyama, kwamba kuna vitu ukiviangalia bila kuvipa jicho la kiroho, hivyo vitu ukiviangalia kirahisi utaona hivyo vitu ni vyema sana. Kwa mfano, unaweza ukawa introduce ukaelezwa kwa habari ya matikiti, kulima matikiti, na ukiangalia ukaona namna ambavyo hiyo njia ni njema au hiyo njia ni sahihi, lakini ni machoni pako. Laiti Mungu angekupa kuangalia kwa jicho la kiroho, usingeuona huo wema kwenye hiyo njia. Ndio maana anasema ipo njia ionekanayo sahihi au ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, ila mwisho wake ni njia za mauti. Ukiangalia kwenye huu mstari utagundua umetamka sana kwa habari ya njia, na njia Ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kupita. Kwa hiyo anasema ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, ila mwisho wake ni njia sio ya mauti, ni njia za mauti. Manake kumbe huyu mtu mwanzoni mwa hii njia, anapokuwa anaanza kupita kwenye hiyo njia, haoni mauti. Kila akianza kupita kwenye hiyo njia, anaona wema, anaona mafanikio, anaona furaha katika hiyo njia, anaona kuweza, anaona kushinda, anaona kufanikiwa kwenye hiyo njia. Kama ni wewe umewahi kufanya biashara, unaweza ukaona nielewa vizuri sana. Kuna wakati mwingine mtu anapoanza na anapoamua kufanya biashara, anapoamua kuingia kwenye biashara, hiyo biashara anaona namna itakavyomfanikisha. Na Biblia inasema hiyo njia ni njema mwanzoni. Manake wakati unaanza, haianzi moja kwa moja kwa kukupa hasara. Wakati mwingine kama ni biashara, unaanza unauza mara ya kwanza, mzigo unaisha, unauza mara ya pili, mzigo unaisha, unauza mara ya tatu. Unaenda kuchukua mkopo zaidi ili ufanye kwa ukubwa. Unapoenda tu kuchukua mkopo, ule mwanzo, ule wema wa kwanza unakuwa umeisha. Inaanza kukupeleka kwenye njia za mauti. Unashangaa umechukua mkopo mkubwa, umekaa na mzigo, alafu huo mzigo sasa hautoki. Na kwa sababu lazima kuna vitu kavu, inabidi kukulazimu kuanza kuingia kwenye kukopa, inakuingiza kwenye madeni. Lakini mtu ambaye yuko kwenye madeni makubwa, ukimuuliza wakati anaanza, atakwambia hii njia niliiona njema sana. Watu wote ambao wako kwenye madeni makubwa sana, ukiwapa muda, ukakaa nao, ukawasikiliza, ukawauliza, watakueleza namna mwanzo wao ulivyokuwa mzuri. Anasema iko njia ionekanayo njema. Kaulize watu ambao wameingia kwenye mahusiano kabla ya divorce, kabla hawajataka kuuana humo ndani kwa kupigana, waulize mwanzoni, watakueleza namna hayo mahusiano yalivyokuwa yanaonekanika mema. Watakueleza hayo mahusiano namna ambavyo yalikuwa yanategemea kufanikiwa. Watakueleza namna walivyokuwa wanaona ndoa yao itakavyokuwa ya mfano. Lakini kuna mazingira yalitengenezwa ili waingie kwenye hiyo njia, lakini hizo njia mwishoni zinapelekea umauti. Sasa unisikilize, adui shetani anapokuwa anataka kummaliza mtu, huwa anatumia strategies, huwa anatumia vitu ambavyo huyo mtu sio rahisi kushtuka mapema. Huweza kuleta jambo kwenye maisha yako ambalo sio rahisi ukashtuka kwamba hili linatoka kwake. Na wakati mwingine anakuletea kipindi ambacho ndo umeomba sana. Kwa akileta, unaona kama ni sehemu ya jibu ya yale maombi ambayo umeomba. Kama umefunga sana na kuomba ukimwamini Mungu atakuletea mume, ndio kipindi ambapo unashangaa kuna mwanaume anakuja kwenye maisha yako, na huyo mwanaume anakuwa serious, anataka kukuoa. Ukiangalia kwa sababu ulikuwa unaomba, ukiangalia unasema hii njia ni njema sana kwangu. Na siku zote atakachokifanya akikutengenezea hiyo njia ya uharibifu, atataka usiigundue kirahisi. Ndio maana mwanzoni hauoni mauti, ila mwanzoni unaona wema wa hiyo njia. Sasa Biblia inasema ila mwisho wake ni njia za mauti. Sasa najua kuna watu ambao wanasema, wanajua, wanafahamu kwamba Yesu alishashinda mauti.
Kwamba sasa hivi mtu anawezaje akafa? Hakuna pepo anayeweza kumuua mtu ambaye ameokoka kwa sasa hivi, ila nguvu za giza zinaweza kukupeleka kwenye mazingira ambayo ukapatwa na pressure, ukadaiwa na madeni, pressure ikapanda mpaka hiyo pressure ikakua, ikakupelekea sehemu ukapata changamoto, vitu havitoki, umechukua hela sehemu mpaka unapatwa na stroke, alafu unakufa. Hawakuui moja kwa moja kwa sababu Yesu alishashinda mauti, ila wanatengeneza situation kwenye maisha yako ambayo situation inakumaliza. Nataka nikuulize swali mpenzi mtazamaji ambao unanitazama. Ukijiangalia, jiulize, kuna mambo gani ambayo ulianza na ulijua mwisho wake utakuwa mzuri? Kuna projekti ngapi ambazo uliamua kuingia ukajua mwisho wake utakuwa mzuri, lakini mwisho wake ukakutana na mauti? Kile ambacho ulikikusudia haukikukuta. Ninaamini ni vitu vingi sana. Sasa as long as you are here, twende taratibu tujifunze. Nataka tuendelee mbele kidogo. Nimezungumza mwanzoni nikasema uharibifu kwenye maisha ya mtu sio matokeo ya kitu ambacho ni from nowhere. Uharibifu ni roho kamili inayofanya kazi. Nataka nikuonyeshe kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. This is Bible. Hili ni neno la Mungu linasema kwamba kumbe katika ulimwengu wa roho kuna conversation na kuna mahusiano ya karibu kati ya uharibifu na mauti. Maana Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia kwa masikio yetu wenyewe. Sasa kama uharibifu na mauti husema, manake roho ya uharibifu na roho ya mauti huwa vinafanya kazi kwa pamoja. Na sio tu vinazungumza, ila pia huwa vinasikiliza. Kwa roho ya mauti na uharibifu vina mdomo wa kusema, lakini pia vina masikio ya kusikiliza. Swali la kujiuliza, vinamsikiliza nani? Uharibifu na mauti husema, tumemsikia kwa masikio yetu. Manake kumbe wana uwezo wa kusikiliza. Wanasikiliza juu ya nini? Wanasikiliza juu ya yule mtu anayetaka kufanya biashara. Wanasikiliza yule mtu ambaye anataka kuoa. Wanamsikiliza yule mtu ambaye anataka kuanza project. Wanamsikiliza yule mtu ambaye anataka kupanda cheo. Wakishamsikiliza, wanaanza kufanya wanachotaka kukifanya. Ndio maana siku zote kwenye maisha yako au kwa maisha ya marafiki zako, angalia, kabla kitu hakijafikia mwisho, kabla chochote hakijafikia mauti, huwa kunaanza kuwa na uharibifu. Siku zote uharibifu huwa anatangulia. Uharibifu ni mtangulizi wa mauti. Kabla haujafukuzwa kazini, utakuja kugundua kuna uharibifu uliokuwa umekwisha kuanza. Na usipogundua huo uharibifu, manake hiyo mauti itakufikia. Watu wengi ambao wanafahamu, pindi wanapoona uharibifu unafanya kazi sehemu, wanawahi, kwa sababu wanajua umauti unakuja.
Waulize watu ambao tayari wako kwenye ndoa, watakueleza kabla hawajafikia hatua ya kuachana, kabla hawaja divorce, kuna uharibifu tayari ulishaanza kufanyika. Kamuulize mama mjamzito kabla hajapoteza mtoto kwa miscarriage. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vimeshaanza. Siku zote uharibifu huwa anatokea, na kwa sababu hatujawahi kufundishwa haya masomo kanisani, uharibifu unapoanza kufanyika tunaona kawaida. Unakaa nyumbani unashangaa glasi imevunjika, umekaa kidogo sahani imevunjika, umekaa kidogo meza imetenguka, umekaa kidogo kila kitu kime, mara friji imeharibika, hujatengeneza friji, gari limeharibika. Usiposhtuka mapema, jua kwamba hichi ambacho ninakiona sio cha kawaida. Utaendelea kutengeneza, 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 alafu itakupeleka. Maana uharibifu akishafikia mwishoni huwa anakabidhi kijiti kwa mauti. Biblia inasema kwenye Ayubu hapo, uharibifu na mauti husema. Uharibifu na mauti husema. Tumesikia kwa masikio yetu wenyewe. Manake hizi spirit ni spirit za tofauti. Kabla hazijafanya jambo zinataka kusikia. Hawamvamii mtu bila kufanya research juu ya huyo mtu, bila kujua huyo mtu anataka kufanya nini. Kwa hiyo kama uharibifu na mauti usikiliza, wakisha kusikiliza kwamba sasa hivi ndo umepokea hela zako za mafao, unaanza kufikiria juu ya biashara utakayoifanya baada ya kustaafu. Wao ni rahisi sana kutengeneza njia, kukuletea njia ambao utaamua kupita hiyo njia. Na kama ambavyo nimezungumza mwanzoni, wakikuletea hiyo njia, ukiangalia hiyo njia utaiona ni njema sana. Na unaweza ukatumia hata mtu. Unashangaa umeshika tu hela, ndio mtu anakuja na wazo la biashara. Kija na hilo wazo la biashara akikuwekea hapo, unaona kabisa namna ambavyo sijui kwa nini siku zote kuwa na hizo hela, kwa nini siku zote ulichelewa. Maana unajiona namna utakavyokuwa bilionea, lakini ukishaweka tu hizo hela, mwisho wake umauti unatokea kwenye hiyo biashara unayoifanya. Sasa dalili mojawapo ukitaka kujua kwamba kitu ambacho ninakifanya kuna possibility kikafikwa na umauti, kabla ya mauti hajafanya kazi, uharibifu huwa anakuwepo. Kwa angalia sana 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 sana, ukimkuta uharibifu, jua mauti naye anakuja. Mpenzi mtazamaji, ninapozungumza na wewe, ninajua kichwani kwako kuna picha umeshaanza kuziona, kuna vitu ambavyo umeshaanza kuvifikiria, kuna project ambazo umekaa unasema no, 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 kwenye hizi project uharibifu alikuwepo. Na wengine ndio mko kwenye hatari ya uharibifu, lakini wengine ninapozungumza na nyinyi, umauti umeshafika kwenye hivyo vitu, kama ndoa zimeshavunjika, na mara zote umepambana na hivyo vitu ukafikiri ni vitu vya kimwili. Umejaribu kudili na huo uharibifu, lakini hakuna siku uliweza kufanikiwa. Umeweka hela kwenye biashara, lakini kila siku biashara, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, biashara ijiendeshe. Biashara ipo tu, unaona raha kuwa na hilo jina, lakini ndani ya hilo biashara hakuna chochote unachokipata. Sana sana ndo unazidi kukopa hela, ukizidi kuweka, ukiamini kuna siku moja biashara italipa. Hiyo siku moja ni lini? Na kama hautashtuka, utagundua the more unavyozidi kuweka, wanakusogeza kwenye mauti. Itafika sehemu hautaweza tena kurudisha hizo hela. Leo nataka uanze kufunguka ufahamu wako kwamba ipo njia ionekanayo njema, ionekanayo sawa, machoni pa mtu, ila mwisho wake ni mauti. Sasa ili usifike kwenye mauti, inatakiwa kubadili kwenye hiyo njia, ni kushughulika na hiyo roho ya uharibifu. Ninajua unajiuliza, mtumishi wa Mungu Sunbella, nitawezaje kushughulika na hivi vitu unavyovizungumza? Unajiuliza, haya mambo ninawezaje kuyashinda? Maana unachozungumza mtumishi wa Bella ni maisha yangu kabisa. Nisikilize, sijakufundisha tu leo kupitia hapa Chomoza ili kukosesha raha, ila hii ni sehemu ya kwanza. Tutakapofika sehemu ya pili na ya tatu, utakuwa umeelewa kabisa namna gani utakaweza kutoka. Lakini kama unajiona pia una shida sana na unaiona kabisa unamhitaji Mungu akusaidie kuchomoka kwenye hili, karibu sana kanisani kwetu. Kama uko Dar es Salaam, karibu sana Reality of Christ Ministry. Kila siku ya Jumapili muda kama huu, kuanzia saa 3 mpaka saa 6 inakuwepo ibadani. Tena hii wiki yote tunadili na hiyo spirit of death, roho ya mauti. Kwa karibu sana, Mungu atakubariki sana na utasikiliza neno kwa ukubwa na utaona nguvu za Mungu zikikusaidia. Lakini pia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30 hapa hapa Reality of Christ tunakuwa tuna maombezi ya mtu mmoja mmoja. Ninaombea watu mtu mmoja mmoja. Lakini pia siku ya Jumatano tunakuwa tuna maombi ya deliverance. Deliverance yao ni maombi ya kuombea watu kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa karibu sana. Lakini pia Jumatano tunakuwa Dodoma kwenye fellowship pale Dia Mama Hotel. Mungu akubariki sana ukifika kwenye hizi ibada. Lakini najua kuna watu wako mikoani na najua kabisa ni ngumu kuweza kufika. Bado hatujakuacha. Ingia kwenye YouTube channel, andika Sunbella Kyando au andika Reality of Christ, utaona page inakuja, subscribe. Ukisubscribe hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ukisubscribe ukaingia kwenye hiyo page, utaniona niko live nikifundisha. Kwa karibu sana kwenye page yetu, utapata mafundisho mengi sana. Lakini pia unaweza kuingia Facebook hiyo hiyo Reality of Christ, na Instagram hiyo hiyo Reality of Christ. Lakini pia page yangu binafsi ya Instagram Sunbella Kyando. Ukifungua hiyo page utanifollow. Hata kama una swali utaweza kuniuliza kwa DM. Mungu akubariki sana.